Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba baada tu ya Diamond kukataliwa na TANASHADONNA Oketch, ni kama design ameweza kupoa na pia kuonyesha kama ameumizwa na jinsi ambavyo TANASHADONNA Oketch aliweza kureact baada tu ya kusema kwamba hajawahi kuolewa na Diamond. Sasa basi ni kwamba Diamond sasa hivi yuko kule nchini South Africa na akiwa pamoja na Zari, lakini tunaona kama TANASHADONNA Oketch ameonekana kuwa happy na maisha yake, lakini pia kutuonyesha kwamba hahitaji tena penzi la Diamond. Ni kwamba story kamili niweza kukuwekea katika update iliyopita, ambapo uliweza kuona the way ambavyo Tanasha ameweza kukataa kabisa na kusema kwamba yeye hajawahi kuolewa na wala hana mume kwenye maisha yake, yani kwenye maisha yake yote hajawahi kuolewa na wala hana mume. Kwa hiyo basi aache kabisa huyo shabiki kuzungumza kwamba aliwahi kuwa na mume. Aliulizwa hivi kwamba did you go back to your husband, kwamba ulishawahi kurudi kwa mumeo? Hili ni swali la mtego aliulizwa TANASHADONNA Oketch kwamba uliwahi kurudi kwa mumeo au sio? Sasa yeye alijibu kwamba which husband, never been married in my life. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hajawahi kurudi kwa mumewe. Sasa hii inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ameonyesha kutokwa na machozi na kuonyesha kabisa kwamba kitu hichi kimeweza kumuumiza zaidi, kwa sababu tunaona kwenye upande wa ukurasa wa Zari tunaona Zari yuko happy kabisa, na leo aliweza kutuwekea ujumbe na kusema "Queens don't quit, it's a beautiful day to start over, enjoy the rest of the week." Aliweza kuweka ujumbe huo akionyesha kabisa kufurahishwa kuona kabisa kwamba TANASHADONNA Oketch kuweza kukataa na kukana kabisa hajawahi kuwa na mahusiano au labda kuolewa, vitu kama hivyo. Lakini jambo hili linaonekana kabisa kwamba Tanasha anazidi kuweka mipaka, anazidi kuweka barrier kati yake yeye pamoja na Diamond, na barrier hiyo inaonekana kabisa kwamba hataki kabisa kujipendekeza na kuonekana cheap. Unajua kitu ambacho kilionekana kumuumiza sana Tanasha na kuweza kuongea maneno mazuri magumu kama hayo, eti mazuri magumu kama hayo, ni kwamba alivyokuja Tanzania na kuweza kucheza pamoja na Diamond, mashabiki wa Zari walisema kwamba alitumika na alichukuliwa cheap sana, na ni kweli Diamond alimuita Tanasha na wakaweza kucheza pamoja kwenye majukwaa na pia kuonyesha kwamba wanapendana na vitu kama hivyo. Kumbe ilikuwa ni kama stunt, lakini pia ilikuwa ni kama alimdhalilisha hivi TANASHADONNA Oketch. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo Diamond Platnumz ni kwamba yani ni kitu ambacho kinaonekana kumkera zaidi TANASHADONNA Oketch, na kiukweli kinamfanya kukumbuka kabisa kwamba Diamond alikuwa anataka tu kumtumia afu then aweze kumtupa kama ilivyokuwa awali. Na Zari kupitia ule ukurasa wa Team Zari tunaona walikuwa wanamponda sana TANASHADONNA Oketch kwamba ni mwanamke ambaye kiukweli alitumika, alikuwa cheap na vitu kama hivyo, na alihisi kwamba hawezi kuachana na Diamond, wakawa wanarusha maneno ya hapa na pale. Lakini kitu hicho kinaweza kumuumiza Diamond kwa sababu sio kwamba anashindwa kuachana na TANASHADONNA Oketch, hapana. Ni kwamba akiangalia damu yake Naseeb Junior ni kama ilikuwa inamtesa sana kuona Naseeb Junior akiwa mbali naye, lakini pia akiona kabisa kwamba mtoto wake hawezi kumpata kirahisi, lazima afate condition ambazo alizopewa kwa ajili ya kuweza kumpata mwanaye na pia kuweza kuishi katika maisha ambayo kiukweli yatamfanya awe na furaha, kwa sababu Diamond anawapenda sana watoto wake, lakini pia hata mama yake, Mama Dangote, naye pia anampenda sana Naseeb Junior. Lakini sasa kitu ambacho cha kushangaza ni kwamba Naseeb Junior yuko chini ya Tanasha, lakini pia inasemekana kabisa kwamba TANASHADONNA Oketch ni kama alikuwa ataki kabisa kuona kabisa kwamba Diamond anamsogelea tena, lakini pia apende na kujipendekeza. Lakini pia ujumbe ambao aliweza kuandika TANASHADONNA Oketch umeonekana kuwagusa na kuwanyong'onyesha sana Familia hii, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba ina haha kweli kweli kutafuta ile suluhu baina yao hawa wawili. Sasa suluhu inaonekana kama ilishindikana, na baada ya kushindikana hiyo suluhu, basi wameamua sasa kutumia njia nyingine, kumtumia Zari kwa ajili tu ya kuweza kumchombeza, na inaonekana kabisa kwamba wanataka kumpa wivu kweli kweli TANASHADONNA Oketch ili ajione kwamba kiukweli nimekosea sana kumwacha Diamond kwa sababu matunzo anayompa Zari ilitakiwa nipe mimi. Sasa kitu kingine ambacho wanakosea ni kwamba Diamond hatoi pesa za matumizi kwa mtoto, na kitu hicho kinaashiria kabisa kwamba yani Diamond anakosea, na Tanasha kuona Diamond ameonyesha kurudisha majeshi kwa Zari, lakini pia kuonyesha na upendo wa dhati kwa watoto wa Zari ni kitu ambacho kinamuuma kwa sababu naye pia ana mtoto. Kwa ndio maana tunaona yeye anasema kwamba hajawahi kuolewa na wala hajawahi kuwa na mume na usikuwa na mume, na pia hajawahi kabisa kutoka na mtu ambaye labda aliweza kumuoa huko nyuma. Kwa hiyo sasa ni kwamba Diamond ujumbe kama huu ameupokea katika namna tofauti kabisa. Tunaona ameweza hata kuweka dongo na pia kuonyesha kabisa kwamba hataki kabisa kusikiliza maneno ya watu au labda watu labda kuweza kumfurahisha na vitu kama hivyo. Inaonekana sasa hivi yuko katika hali ya huzuni kwa sababu TANASHADONNA Oketch ameonekana kumkataa kabisa Diamond, lakini pia amekataa kabisa hajawahi kuolewa na Simba, au sio? Na Simba. Lakini pia ni kwamba ujumbe huu umeonekana kabisa kwamba Tanasha ameweza kuonyesha msimamo wake ambao alikuwa hataki kabisa mahusiano na Diamond. Pengine inawezekana ni kweli Tanasha yuko serious, labda hataki tena kurudiana tena na Diamond, kwa sababu kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Diamond alikuwa amemtumia TANASHADONNA Oketch, na pia baada ya kuonyesha kabisa kwamba yeye hataki kabisa kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa cheap na vitu kama hivyo, kwa sababu ilionekana kwamba Simba anaweza tu kuruka na mwanamke yoyote, anaweza kwenda kwa Hamisa, anaweza kwenda kwa Zari, anaweza kwenda kwa Tanasha jinsi anavyopenda yeye. Lakini kiukweli ni kwamba sasa hivi Tanasha ameonekana kabisa kuwa na msimamo, hataki kabisa malumbano, lakini pia hataki kabisa kurudiana na Simba kwa sababu tunaona kabisa kwamba Simba alikuwa amemtumia na kuweza kucheza naye katika majukwaa na matusi yalikuwa mengi sana. Sasa inaonekana kabisa huu ni ujumbe kwa Diamond kwamba inawezekana Simba akatumia nguvu za ziada kuweza kurudiana na TANASHADONNA Oketch. Sasa sijajua atatumia mbinu gani ili kuweza kulainisha moyo wa TANASHADONNA Oketch. So dondosha maoni yako katika channel hii ya Mtoto Media, uniambie je, Diamond atakuwa amepokeaje ujumbe huu, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.